Mheshimiwa Padre Bobby ambaye ndiye mkuu wa shirika lenyewe kwa hapa Tanzania, waheshimiwa mapadri nyote mnaokuwa hapa, mamama wakuu wanaowakilisha mashirika yao au wawakilishi waliofika hapa, waweka wakfu wote wa kike na wa kiume, wapendwa walelewa na wapendwa viongozi wa kamati tendaji za halmashauri ya chungaji ya parokia yetu hii ya hapa Makokola, na waheshimiwa viongozi nyote ambao mnakuwepo hapa, mnaosimamia maeneo mbalimbali, vijana ambao leo mmetupa furaha hiyo ya kupenda nanyi mjiunge na jeshi kubwa hilo la Kristo kama waimarishwa, waamini nyote wa hapa Makokola na wageni wote ambao wamealikwa, tuwe pamoja katika sherehe hii. Mimi sina mengi ya kusema, niwashukuru kabisa kwa hili ambalo mmelifanya. Nimefurahi kwani tulizindua jubilei hii pamoja mwaka jana, na leo mkawa mmenialika tuwe pamoja katika kuhitimisha jubilei hii, lakini tunahitimisha na tunaanza. Nimefurahi kwamba mmepanga hicho cha mwaka unaokuja katika mpango wenu wa kichungaji iwe ni mwaka wa familia. Kwa vyote mtakuwa mmesukumwa sasa na haya ambayo mliyajadili, haya ambayo mliyaishi katika mwaka huu wa jubilei, mnataka sasa muendelee kukua vile vile. Hiyo imani ambayo tumeisema, ushuhuda ambao tunataka tuwe nao sisi kadiri kanisa linavyokuwa, tunapenda sasa tupeleke katika maeneo mbalimbali. Nimefurahi kwamba sasa mnapenda mwaka unaokuja kama mpango mkakati kabisa, uchungaji ambao mnataka kufanya ujikite zaidi katika familia. Una mengi huo uchungaji katika familia, una mengi. Bila shaka mkitoka huko mtaingia kwenye makundi mengine, vijana, watoto, wazee, kwa hiyo kuna mengi. Mimi niseme asanteni sana kuamua kufanya hilo, na tunawaombea kabisa kwamba huo utume wa familia uweze kufanikiwa na tuyaone hayo matunda. Imani inaanzia huko. Kama kuna kanisa ambalo linakuwa ni kanisa la familia, la nyumbani hapo, tunalisema hilo kila wakati na sehemu zote tunakopita. Kama tukashindwa kuimarisha hiyo familia kuanzia huko chini, tujue kabisa kwamba huko juu hakuna chochote. Inawezekana kwa sababu Mungu ana mipango yake, lakini kama sisi tunataka tushirikiane na Mungu vizuri, lazima tuanzie huko chini, tuwalete hawa ambao wanakuwa, ambao kesho ndio watakuja kuwa mashahidi wetu. Kumbe niwashukuru sana kwa yote hayo ambayo yamefanyika na yote ambayo mnategemea myafanye kwa miaka hiyo inayokuja. Nimeisha omba kwa mwaka unaokuja, nimewapa nafasi ya pekee, nitakuja kufanya ziara ya kichungaji katika parokia yenu ya Makokola. Kwa vyovyote nikiomba msamaha kwa sababu ya ratiba iliyobadilika. Ilikuwa nije hapa tuwe pamoja mpaka tunapokuja kuhitimisha jubilei hii tarehe hiyo ya msimamizi wetu Mama Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili tarehe 8, lakini nimelazimika, lazima niende huko Roma kwenye shughuli nyingine na tarehe hiyo sitakuwepo, lakini nimefurahi kwamba tumeweza kuiweka tarehe hii na mlikubali mkaafikiana tuifanye tarehe 30 hitimisho hili, lakini sherehe ibaki tarehe 8 kama kawaida, na naombea Mama Bikira Maria azidi kutuombea na tuimarishe ili yote haya tunayapanga katika parokia yetu yaweze kufanikiwa. Sasa nimeona leo mmetoa zawadi nyingi nyingi, na mimi nimesema nije na kazawadi kadogo, lakini mimi sitoi kwa vikundi mbalimbali, natoa kwa mtu mmoja, parokia nzima. Mimi nimeamua nitoe zawadi kwa parokia nzima. Kumbukumbu ya jubilei ni kazura kwa ajili ya kusali. Tumpe paroko, tumpe baba paroko.
Basi nimalizie nikiwaombea kila laheri na uchungaji mwema, na Mwenyezi Mungu awe nasi na azidi kutuimarisha katika utume wetu. Asanteni sana.